Huyu dada unaimuona anafanya usafi ni mchumba wa mtoto wa huyu mama, na hapa anamwangalia mkwe wake ajaye. Anafurahi tu kumuona, ni mchapakazi. Asubuhi na mapema kashaamka na kufanya usafi. Huyu dada anaitwa Karen. Aya bana, leo kaja huyu dada na ni mtoto wa huyu mama, yeye anaitwa Sonia. Hapa kafika anapewa taarifa kuwa kaka yake sasa ana mchumba. Mama, unajua nini? Kaka kwa sasa amekuwa na amepiga hatua kubwa sana kwa kumtambulisha mchumba wake nyumbani. Yaani kweli mwanangu amekuwa tena amepiga hatua sana. Wakati bado anaongea akaingia Karen pale. Wow, we ni mzuri kama mama yako. Ghafla simu ya Karen ikaita na aliyekuwa anaongea kwenye simu anasema, unaendeleaje mchumba? Ujue nimekumisi. Naomba uniache, mbona tunafuatiliana sana? Hiyo biashara mimi sifanyi tena. Ile simu mama na Sonia waliisikia vyema. Alipomaliza tu Sonia akamuuliza, una muda gani tangu ujuane na kaka yangu? Kabla hajajibu swali lile, simu yake ikaita tena. Akasema, samahani jamani, naomba nipokee hii simu. Mama na mwanawe akabaki mdomo wazi, wasijue ni biashara gani Karen aliyokuwa anafanya. Leo mama na mwanawe wamekaa. Sonia anasema, mama, najua unampenda sana yule mchumba wa kaka, lakini nina hisia mbaya sana juu yake kwa sababu hawezi kuongea na wanaume wengine mbele yako, afu anamuita mrembo na mchumba. Kweli mama? Hata mimi hili swala limenichanganya sana. Nitaongea na kaka yako juu ya hili swala. Sasa kuna huyu mlinzi anaitwa Lucky. Hapo katoka getini kumtimua mtu. Anasema, yani kuna watu hawana akili. Yani vichwa vyao vimevurugwa tu muda wote. Yani anakuja tu mtu kwanza haeleweki. Anaanza kusema namtaka Karen. Yani unamtaka madamu wangu wa kazi gani? Kwa lipi? Embo atoke huko bana. Na sitamruhusu kuingia humu milele. Akaja Sonia pale. Lucky, kelele za nini? Mbona unapiga tu kelele? Sikuelewi. Nini tatizo? Si kuna mjinga mmoja eti kaja huko anasema hajamuona Karen kazini tangu juzi usiku. Eti kazi zake ni za usiku. Umesemaje wewe? Hajamuona Karen tangu juzi usiku? Ni kazi gani hiyo ya usiku? Au huyu mwanamke ni malaya? Sonia akaingia huku ndani kwa hasira. Karen, Karen, toka kwenye hii nyumba. Karen nasema toka huko. Mama akamuuliza, tatizo lako nini wewe Sonia? Mama, huwezi amini, wamekuja wanaume watatu hapa wanamtafuta Karen, huku mmoja akisema hajamuona kazini tangu juzi usiku. Huyu mwanamke anajionyesha kwako mzuri tena mwema, lakini sivyo alivyo. Mama, huyu mwanamke ni malaya, anajiuza usiku. Mama akamwambia, unajua nini Sonia, wewe tangu mwanzo nimeshakuona humpendi Karen. Sasa acha huo ujinga unaofanya. Kama kuna kitu hujapenda kwa Karen, mfuate na umwambie mwenyewe, au kama huwezi kumwambia, mwambie kaka yako basi, yeye atalishughulikia. Mama, sijapenda hivi unavyofanya. Nilizani utaungana na mimi tumtoe huyu mwanamke kwenye nyumba ya kaka yangu, badala yake unamtetea. Ndiyo, kwa sababu siwezi kuruhusu ufanye mambo yako ya kijinga kwenye nyumba ya kaka yako. Mida fulani hivi mchana, mama anataka kuandaa lunch, ila Karen akamwambia, usijali mama, nitaandaa kwa ajili yenu nyote. Niambie tu ungependa nipike nini leo. Mama akasema, chochote tu utakachoandaa mimi nitakipokea binti yangu. Afu kingine na imani ukiwa karibu na mwanangu kila kitu kitakuwa sawa. Nawaombea sana mfike mbali. Sawa mama, nenda ukapumzike basi, kikiwa tayari nitakuja kukwambia. Sasa mama haoni ubaya wowote wa Karen kama Sonia alivyokuwa akisema. Mimi sioni tatizo kwa huyu msichana, ni mtoto mwenye adabu sana. Leo siku mama akamuita binti yake anamwambia, unajua upo hapa kwa kaka yako kwa siku tatu sasa, sijasikia mume wako akikutafuta wala kuja hapa nyumbani kukuulizia, je, huko ulikotoka mpo sawa kweli? Mama, hakuna ubaya juu yangu mimi na yeye, hivyo usiwe na wasiwasi. Kila siku naongea naye kwenye simu, sidhani kama kuna maelewano kati yenu. Mama, lakini tupo sawa, usijali juu yetu. Mama kishingo upande akakubali tu, ila akawa na wasiwasi kwa nini binti yake yupo huku na hataki kurudi kwa mume wake. Tukirudi huku chumbani, huyu ndiye Tony, mtoto wa yule mama na ni mchumba wa Karen. Hapa Karen anafosi tendo, ila Tony anamzuilia, anamwambia sipo tayari kufanya hivi kwa sasa. Huyu Karen anasema, unajua unanilipa vizuri mimi kuakti kama mchumba wako na umenipa zaidi ya malipo, kwa nini usinilipe kwa upande mwingine wa shilingi? Tu enjoy hapa. Ila Tony anagoma, anasema hapana, bado sikuamini, unajua nilipokutoa sipaamini, hivyo nipe muda kwanza. Sasa kumbe Tony alimchukua huyu dem barabarani. Yani kwa kifupi, hapo nyuma Karen kazi yake ilikuwa ni kujiuza usiku mtaani. Karen anasema, embu sahau hayo, unajua tangu nimefika hapa nimejifunza mengi sana, na sasa mimi ni mtu wa tofauti. Wewe ndiye uliyehusika kunibadilisha mimi Tony, nimeacha ya nyuma na sasa naangalia yanayokuja. Sasa mbona unakuwa hivyo Tony? Tony akagoma kabisa tendo, akamwambia lala bana, maana hakuna kinachoendelea hapa. Karen hakuamini, ila ndo hivyo mshikaji kagoma game kabisa.
Leo Karen kaja kutembelewa na huyu shoga yake anaitwa Shelei. Wanapiga mastori tu. Shelei anasema yeye kwa siku sasa hivi anapata wateja mpaka 20 kwa siku. Karen anamshangaa tu, wewe umewezaje kumudu watu wote hao kwa siku moja? Karen, mimi sio dhaifu kama wewe. Ila Karen alijaribu tu kumshauri sio vizuri kwa afya yake. Yaani tangu nikuache mwenyewe umeanza tena ujinga. Si nilikuonya mwanzo kuhusu idadi kubwa ya watu? Shelei, inabidi upunguze hata wawili basi kwa siku. Wewe siku hizi hutaki kusikia hata kuhusu kuja kazini yani. Afu siniambie wawili. Yaani nitoke kwenye 20 hadi wawili, atalipa nani kodi ya nyumba? Hayo ni ya Shelei na Karen. Kwa upande wa huku anakuja Sonia. Wakati anaingia Shelei naye ndo alikuwa anatoka. Kumbe wanajuana bana. Emzunguka ni kuone mtoto mzuri. Afu unafanya nini hapa? Na kule siku hizi huji usiku. Au tangu bwanako akufumanie linakusumbua? Punguza sauti. Sipo tena kwenye hiyo biashara. Sasa hivi mimi ninachotaka ni kurudisha ndoa yangu sawa tu. Na hapa nimekuja ni kwa kaka yangu. Na wewe hapa unafanya nini? Shelei akashangaa, huyu akishua afu bado alikuwa anajiuza. Sasa akawa anashangaa alikuwa anakosa nini nyumbani. Shelei naye akamwambia, kwa hiyo Karen rafiki yangu ndo anakwenda kuolewa na kaka yako. Sonia akashtuka, kwa hiyo Karen na Shelei kumbe ni mabesti. Na kama ni hivyo basi Karen itakuwa alikuwa anajiuza mtaani. Shelei akajichenga. Baadaye mama na Sonia wamemweka Karen kikao. Mama anamuuliza Karen, niambie unafanya nini? Yani michongo gani hapa mjini kwa ajili ya kuishi? Sasa hili swali ni la mtego kabisa. Karen hakujibu, akatoka mbio. Mama kidogo hasira zikampanda, kwani kashajazwa sumu na Sonia. Karen akarudi naye akatoa dozi bana kwa Sonia. Sonia, mama yako anajua kuwa mume wako alikufumania, ndio maana akakutimua na mpaka sasa hivi hujarudi kwa mume wako. Mwambie mama yako ukweli. Mama, samahani kama nimekosea. Bi mkubwa alibaki mdomo wazi. Sonia, haya ni ya kweli? Nakuuliza, haya ni ya kweli? Ukimya wako unamaanisha haya anayosema Karen ni ya kweli. Huku Karen kachafukwa, anafungasha mabegi yake achomoke, kashachoshwa na visa vya kila siku kutoka kwa Sonia. Akaja Tony akamuuliza, unafanya nini? Unajua mama yako na dada yako wamenichoka mimi kukaa humu ndani, kwa hiyo bora niondoke, niwaache waishi kwa amani. Tony akatumia wanaume wake kumbembeleza Karen pale, naomba potezee hayo yote wanayoyasema, sio wao waliokuleta humu, kumbuka ni mimi ndiye niliyekuleta humu. Mimi najua wewe una moyo mwema sana na una kila sifa za kuwa mwanamke bora, sijui tu ilikuwaje ukaamua kujiuza mtaani, ila nina uhakika haikuwa ni kwa mapenzi yako, bali kwa ugumu wa maisha. Usiondoke na kuomba, naomba uendelee kubaki kwenye hii nyumba na uendelee kubaki kuwa wangu. Kweli Karen akalegeza roho pale. Leo Sonia bado yupo anamjaza mama sumu, na sumu ishaanza kumkolea mama kweli yani. Mama, mimi naona tuungane, huyu mwanamke atoke humu ndani, kwa sababu tukichelewa ataolewa na kaka. Mama akasema sio nikiwa hai, ngoja niende nikampe vidonge vyake, hawezi kuolewa na mwanangu. Mama akatoka spidi kumfuata Karen, lakini Karen hana baya, alikuwa upande wa nje anafua nguo. Mama akaja mbio mbio, kwanza akasimama, akawa anamshangaa Karen, pia akawa anajiuliza maswali mwenyewe kichwani, mbona kama huyu mwanamke tuna mashaka naye tu, lakini yupo smart, anafua. Unajua kuna vitu huwa vinajitofautisha vyenyewe. Mama mwenyewe alisitisha dhumuni lake alilokuwa akakusudia kwa Karen, akaona mbona kama ni mwanamke asiyekuwa na shida kabisa. Mida fulani hivi Sonia yupo anamfokea Karen, yani siwezi kuacha kaka yangu aoe mwanamke aliyekuwa anajiuza mtaani, toka kwenye nyumba ya kaka yangu. Akaingia Tony pale akamwambia Karen, nisubiri chumbani. Unajaribu kumfukuza Karen na unasema ni mwanamke anayejiuza mtaani. Unajua nini kilipelekea mpaka akawa vile? Vipi kuhusu wewe? Ulikosa nini hapa nyumbani mpaka ukawa unajiuza mtaani? Au unahisi sijui kuwa hiyo ni kazi yako ambayo umekuwa ukifanya kwa muda mrefu sasa? Wewe una tabia mbovu, lakini yeye ugumu wa maisha ulimpelekea kufanya vile. Sasa sitakuonya tena kuhusu hili, utaondoka wewe na sio Karen. Akaingia huku chumbani, Karen ana mawazo sana. Tony akakaa chini akawa anamliwaza pale, lakini Karen leo akafunguka tu. Unajua, licha ya kuwa unanilipa mimi kuakti kama mpenzi wako, ila umenibadilisha mtazamo wangu kwa 100%. Sikuwahi kufikiri kupenda tena, ila kwa sasa nimejikuta nimependa tena. Leo wakaunganisha penzi lao rasmi. Haya sasa si maigizo tena, bali hii ni kapo rasmi kwa sasa. Leo Tony kamleta Karen kwenye apartment mpya ambapo atakuwa anakaa kwa amani bila kusumbuliwa, na pia akamwambia anampenda sana, hajali alimtoa wapi, kwani kwa sasa yeye ni mwanamke wake bora. Huko nyumbani mama katoka jikoni, kakuta pachafu, pili hakuna chakula, alafu Sonia kanyosha miguu kwenye kochi. Sonia, hivi umekaa hapa umeweka miguu juu, jikoni hapaeleweki. Kama Karen angekuwa hapa saizi kila kitu kingekuwa sawa, ila wewe umefanya visa mpaka akaondoka na kazi hutaki kufanya. Nenda ukaandae cha kupika huko, kaka yako akija ale.
Muda si muda akaingia Tony, akasalimiana na bi mkubwa, moja kwa moja akaenda kutafuta chakula, lakini hakufanikiwa kukuta chakula. Akamuuliza mama, mbona sielewi jikoni pachafu, alafu hakuna chochote chakula? Nyie si ndio mmesema Karen bora aondoke na asibaki hapa? Nafikiri yeye angekuwepo chakula kingekuwa tayari. Lakini mwanangu, yule mwanamke si mwema, ni bora umwache. Ukweli utaenda kuoa mwanamke aliyekuwa malaya. Mama, lakini hujui kilichompelekea yeye kuwa vile. Kwa kipindi kile cha nyuma Karen alikuwa vile, lakini sasa hivi ni mwanamke mwingine na sio malaya kabisa. Afu nina njaa sana, ngoja niagize chakula. Mama akamzuia akasema, usijali mwanangu, nitaandaa kwa ajili yako, usiagize. Leo Tony kaomba aletewe chakula kutoka kwa Karen, ila wakati mlinzi anakileta Sonia akawa anamzuia pale. Kwa hiyo nisingekuwa hapa ungechukua hicho chakula na upeleke kwa ndugu yangu, nenda ukakimwage huko. Mlinzi akawa kama anagoma vile. Basi kama huwezi kwenda kukimwaga, nitakwenda kukimwaga mimi peke yangu. Huku Karen maskini kaamua kuacha mambo yote na sasa ni mwanamke mwingine kabisa. Kafungua mgahawa ambao utakuwa unamwezesha kujikimu kimaisha. Kaja huyu bwana ndiye aliyekuwa akiwamiliki kwenye biashara ya kujiuza. Anamwambia kama umeamua kujitoa ni lazima unilipe fidia. We mzee, hivi unahisi na kuogopa au unahisi nitarudi kwenye hiyo kazi yako tena? Mimi sina uoga na wewe, sema kiasi unachotaka nikulipe. Akasema nipe naira 30,000. Basi Karen akalipa pale tena, akalipa naira 50,000. Yani kaamua kabisa kujiweka mbali na hiyo kazi. Huko nyumbani Sonia akamleta huyu dem, anasema wamesoma pamoja toka shule ya msingi na anamjua vyema, hivyo atakuwa mke mwema sana kwa kaka yake. Mama naye akawa na sapoti tu, ila haya ya kuchaguliwa mke yalishapita kitambo sana. Mama akamuuliza unaitwa nani? Akasema anaitwa Amaka. Embu simama nikuone yaliyomo yamo. Mama kweli naye Mswahili. Amaka akasimama pale, si haba, kajaza kinoma yani. Wewe unahisi Tony atamkubali huyu mwanamke aliyechaguliwa na mama yake pamoja na dada yake, na kwa sasa yupo kwenye penzi zito sana na Karen, mwanamke aliyemtoa kwenye biashara ya kujiuza na sasa anataka amfanye mke wake kabisa. Hii ni recap ya I Only Paid My Maid to Act as a Wife, na anayekuletea recap hii ni mimi Cleymswahili. Subscribe na turn on notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Amaka akalala pakakucha. Siku inayofuatia Sonia akaja kumjulia za asubuhi pale wifi yake ambaye amemchagua mwenyewe. Kaka yako hakuja nyumbani usiku wa jana. Amaka, usijali, unajua hii ni nyumba yake na ni lazima tu atarudi nyumbani, ondoa shaka juu ya hilo. Ya pengine atakuja. Sawa, ila naomba uamke sasa uje chini, nimeandaa breakfast kwa ajili yetu sote. Amaka akamwambia sawa tu. Ila huyo Amaka mwenyewe sasa du, mzito kichizi yani, afu anaonekana slay kinoma yani. Tukija upande wa getini yupo Lucky anapokea simu. Hello bosi, unajua kila mtu nyumbani ana hofu juu yako, hujafika nyumbani usiku wa jana. Yani niandae baadhi ya nguo zako nikuletee? Lakini bosi, nini tatizo? Lucky, sitaki maswali, naomba unisaidie hilo swala tafadhali. Sasa Tony anataka kuhama nyumbani kabisa. Penzi analopata kwa Karen limemnogea sana. Wakati Lucky anataka kwenda kwenye chumba cha Tony, kwa bahati mbaya Sonia akamkuta. Kwanza akampiga jicho moja lenye swali, huko unaenda kufanya nini? Madamu unajua huko ulikuwa unaenda kufanya nini na ulikuwa unakwenda wapi? Bosi kanituma nimchukulie nguo zake huko juu. Yaani kakutuma wewe, aacha kunipigia mimi ndugu yake akutafute wewe. Hayo mimi sijui. Emtoka nje bana, na ukirudi humu ndani nitahakikisha unafukuzwa kazi. Hello mpenzi, nimekuwa nikifanya mpango ufungue mgahawa mkubwa na sehemu yenye nafasi kubwa na watu wengi. Usiwaze juu yangu, hii sehemu inanitosha, nina wateja wengi na wakutosha. Wewe ni malkia wangu, unastahili vilivyo bora, hivyo usiwe na wasiwasi kuhusu ninavyokufanyia. Asante sana Tony. Alafu leo ni Jumamosi, nenda basi nyumbani, mama yako atakuwa na shaka sana juu yako. Naomba uende ukawaone tafadhali. Usijali kuhusu hilo, nitakupigia baadaye. Hayo ni maongezi ya Karen na Tony mpenzi wake. Mapenzi yao kwa sasa ni kilo 150 yani. Siku ya pili leo Amaka analala mwenyewe tu hapo chumbani. Sonia, leo ni siku ya pili nipo mwenyewe. Huyo kaka yako sijamuona. Unaniona mimi mjinga sio? Amaka, kuwa mpole, alafu pia kuwa na subra. Mama yangu akisikia hayo maneno kutoka kwako atakwenda kukukataa wewe kabisa. Nimechoka tena, nimechoka sana. Hapa mama yupo na Sonia wanajadili yao. Yule mwanamke itakuwa kamloga mwanangu, na tena kamloga vibaya sana. Mama, usiwaze juu ya hilo, nitaomba mtu anipeleke anapoishi Karen. Wakiwa bado wanajadili, akaingia Tony pale, ila kala wa mbuzi mbaya. Mama akaanza kuongea kwa machungu pale, nimekuwa na hofu sana mwanangu, ulikuwa wapi siku zote hizo? Tunakupigia simu hupokei, wala hutupigii kabisa. Mwisho kabisa umemtuma mlinzi aje achukue nguo zako. Kwa Kweli unataka kututelekeza hapa? Mama akamwomba sana kijana wake akae. Ukweli Tony akaketi. Mama, kwa nini mnashindwa kuelewa kile ninachokipenda? Usijali mwanangu, nina surprise kubwa kwa ajili yako. Surprise gani hiyo mama? Sonia, mwambie mgeni haje. Mwamba akasubiri aone surprise aliyoandaliwa na mama pamoja na Sonia. Sonia akamleta Amaka. Tony akauliza, huyu nani? Tony mwanangu, huyu ni mchumba wako. Muone kwanza, mtoto poporipo. Huyu amesoma na Sonia mdogo wako, hivyo anamjua vizuri na atakwenda kuwa mke bora sana kwako. Mchizi akawaangalia kisha akasimama akaelekea chumbani kwake. Sasa Amaka akabaki naye anashangaa, wewe Sonia, kwa hiyo kumjulisha kaka yako kuhusu mimi? Usiwe na wasiwasi, atakuelewa tu. Mama naye akapigilia msumari pale, yule ni mwanangu, namjua hawezi kukuacha. Yaani vitu nyama nyama kama wewe ndo vitu mwanangu anavipenda. Sawa, wanasahau ya kuwa hata Karen naye vilevile kafungasha. Yaani mchizi kule anapata kila kitu. Leo Sonia naye kaja kumtembelea Shalei. Yaani Sonia kaka yako amembadilisha sana Karen. Yaani Karen hataki tena hii biashara ya kujiuza, amerudi kwenye biashara zake za mwanzo, kuuza mgahawa. Alafu kingine usichokijua, kaka yako akampangishia bonge la apartment. Eti nini? Kaka yangu kampangishia Karen? Unajua nini? Yule msichana kamloga kaka yangu, lakini sitaruhusu nia yake ikatimia. Sasa Shalei na Karen wameivana sana, hivyo Shalei hapendi Karen asemwe vibaya. Sonia, tatizo lako nini? Nakuuliza, tatizo lako nini? Kwa nini unamchukia Karen hadi unavuka mipaka? Wewe ni bora zaidi yake. Kwa kipi ulichomzidi Karen? Umesahau ya kuwa hata wewe ulikuwa unajiuza au unajiona bora. Ungekuwa bora usingemchiti mume wako hadi ya kuache, malaya wewe. Kwa hiyo unajaribu kunitukana? Alafu kwa nini kila muda upo upande wa Karen tu? Ulitakiwa uwe upande wangu. My dear Sonia, mimi nasimama upande wenye ukweli na mabadiliko. Karen leo hayupo huku, anajaribu kuweka mahusiano yake na awe kwenye ndoa. Lakini wewe ulieolewa ukashindwa kuibeba ndoa yako, umalaya ukakuzidi. Shalei nyamaza, sikuja hapa uniseme, sawa? Hata hivyo niambie anapoishi. Hatukujua kama Shalei kamwambia Sonia anapoishi Karen au vipi. Huku Karen yupo anapiga kazi na wateja si haba, wapo sana. Wakati bado anapokea oda, akaja Sonia pale. Wewe mwanamke mchawi, unaitumia maji uliojioshea sehemu zako za siri kumpikia kaka yangu na kumteka akili yake, na sasa akaikimbia familia yake kwa ajili yako. Sasa pale kulikuwa na wateja wakasikia, umesemaje wewe? Anapikia maji ya wapi? Ndiyo, anatumia huo uchawi kuwavutia wanaume, na ndicho alichomfanyia kaka yangu mpaka akaitelekeza familia yake. Wateja wakaondoka wakiwa wanalalamika tena bila hata ya kulipa. Sonia, unataka nini kwangu? Umenifukuza kwenye nyumba ya kaka yako na sasa unakuja kuniharibia hadi kazini. Ndiyo, nataka uachane na kaka yangu, na kama nikirudi hapa tena kukuonya wewe, nitahakikisha naharibu kila kitu ulichokibandika hapa kwenye haka kakibanda chako cha ajabu. Sawa eh? Baadaye akaja Shalei. Hawa ni mabesti kinoma yani. Karen anajaribu kuomba ushauri kwa Shalei, maana sasa vita yake na Sonia imekuwa kubwa sana mpaka kuja kumuharibia wateja wake, ila Shalei anamtia moyo tu, usiachane na Tony, anakupenda na ndio maana yupo upande wako muda wote. Alafu kuhusu Sonia, wewe niachie mimi tu, vita vyako ni vita vyangu. Aya, njoo. Wakakumbatiana pale kupunguza mawazo. Huku nyumbani mama anashuka ngazi, anashangaa kuona mambo hayapo kwenye mpangilio, yani kumevurugika tu. Glasi ya waini mezani, chupa ya waini kwenye kochi, feni yenyewe haipo mahala pake, na sijui ilikuwa inapepea nini hapo kwa usawa huo. Sasa mama akaanza kumkumbuka Karen mwenyewe, yani yule msichana tuliyemuita malaya, leo nimemkumbuka jamani. Yani alikuwa anahakikisha nyumba ni safi muda wote, pia anahakikisha breakfast ipo tayari mezani, lakini Amaka mpaka saizi kalala hapa hapa eleweki. Lakini Karen yeye alifanya usafi asubuhi na mapema kabla hata sijaamka kitandani. Jamani, mbona kama Karen ni mwanamke sahihi kwa mwanangu? Mama yameanza kumrudi sasa, akamweka Sonia chini kidogo. Huyu rafiki yako Sonia hawezi kuwa mke wa kaka yako. Mwanamke gani mvivu, hajui hata kufanya usafi. Embu kumbuka Karen alivyokuwa akijituma kufanya kazi. Asubuhi nilikuwa naamka nakuta breakfast ipo tayari, nyumba safi, nguo za kaka yako zipo kwenye kamba, lakini huyu ni kula na kulala tu. Mama, usiongee kuhusu Karen kabisa, wala usilete mada za kumrejesha Karen kwenye hii nyumba. Mama akamuuliza, na wewe utakaa kwenye nyumba ya kaka yako mpaka lini? Au unakwenda kukaa kwenye nyumba ya kaka yako milele? Umefanya nini huko kwa mume wako mpaka unashindwa kurudi kwenda kumhudumia mume wako? Mama, sijafanya chochote kibaya, ila ni mtu mwenye gubu sana. Gubwe, lazima kuna kitu kikubwa umemfanyia mume wako, ndio maana hutaki kurudi. Huku Amaka kaambiwa apike na Karen, kwani anaelewa? Mimi sijui kupika. Kama mlitaka mpishi, ni bora mngetafuta dada wa kazi. Na kuhusu kaka yako, naona kabisa hanikubali. Sasa wewe na mama yako Nafikiri mtakuwa na hela nzuri ya kunilipa. Siwezi kuwa nilikaa hapa kwa kipindi chote hicho kwa ajili ya kaka yenu mpumbavu. Muda wangu ni hela, hivyo lazima mnilipe. Mama akiwa hapa na mwanaye wanakula machungwa taratibu, akaja Amaka pale. Mama, nataka kuondoka, nipeni hela yangu. Hela zipi? Oh, hela ya usafiri. Unataka nauli binti yangu? Mama akatoa noti ya hela akampa pale. Huu ni utani, mnaniona mchekeshaji wenu sio? Lazima mnilipe kila siku ambayo nilikuwa hapa. Eti nije nikae na huyo mwanao mpumbavu asiyejua kuangalia minyama. Nipe hela yangu mama, sitaki kukuvunjia heshima na kuomba sana hela yangu. Mama akamwakia Sonia pale. Kwa hiyo huyu ndiye mwanamke uliyemletea kaka yako amuoe sio? Kwa huku Amaka akanyanyua kisu, anataka hela zake, hana masiara kabisa. Hiyo hela mnanipa au niwafanye vibaya? Tukirudi upande wa huku, Kareni anajaribu kumwambia Tony arudi nyumbani, kwani wanahisi yeye kamloga, hivyo arudi tu nyumbani kwanza. Ila Tony akamwambia kama kurudi watarudi pamoja na hatorudi peke yake. Wakiwa bado wanaliwazana kwa mabusu mazito mazito pale, simu ya Karen ikawa inaita, akapokea, akaanza kuwaka pale. Nimeshawaambia hiyo biashara nilishaachana nayo, mbona mnajaribu kufosi mambo? Naombeni mfute namba zangu, kwani endapo mkaendelea kunisumbua nitawapeleka kituo cha polisi, msinizoee sawa eh? Akakata simu, lakini alikuwa na machungu sana na anajutia aliyokuwa anayafanya kipindi cha nyuma. Nahisi siwezi kujisamehe mwenyewe kwa mambo mabaya na dhambi kubwa niliyokuwa nikiifanya. Ni ukweli inaniumiza sana ndani kwa ndani. Tony akawa anamtia moyo pale, usijali mpenzi, wala usijilaumu kwa mambo yaliyopita. Kitu muhimu ni kwamba yule wa zamani sio wewe, ila unatakiwa uangalie ulipo sasa hivi na wewe ni nani. Ya nyuma yaache yaishi nyuma, focus na kile kilichoko mbele yako kwa sasa. Haya ni ya kweli kabisa. Huko mama na Sonia wanapiga simu kwa Tony lakini hazipokelewi. Huyu mwanamke mchawi kamloga mwanangu mpaka simu zangu hapokei. Sasa hataolewa na mwanangu, labda kama nitakuwa nimekufa, lakini kama nikiwa hai sitaruhusu hili litokee kamwe. Naomba unipeleke kwenye hako kakibanda chake. Kweli Sonia akampeleka mama yake pale, lakini hawakumkuta yeyote pale. Kwanza mama akashangaa, kwa hiyo mwanangu anakula hapa kwenye haka kamgahawa, anaacha chakula kizuri nyumbani anakuja kula sehemu ya aibu kama hii. Kweli mwanangu kalogwa vibaya jamani. Siku inayofuatia akaja Sonia akamkuta Shalei na Kareni wanapiga story pale, akaanza kuwasha moto pale. Shalei akasimama, tatizo lako nini wewe Sonia? Kwa nini unamchukia Karen? Kakukosea nini kwani nakuuliza? Sonia akataka kumvaa Karen, ila Shalei akamshika akamkunja na kisha akamtoa wigi akakatupia pembeni. Alichezea kichapo cha mbwa mwizi yani. Akarudi kwa mama yake. Mama anamkanda tu kwenye majeraha. Mama aliniitia marafiki zake wakanipiga. Mama akampigia kijana wake simu, mwanangu, unatakiwa kuja kuona huyo mwanamke wako alichomfanyia dada yako. Mama, naomba umwambie huyo Sonia arudi kwa mume wake mapema sana, au kama hawezi kurudi kwa mume wake ajiandae kurudi kijijini. Yupo hapo kwa sababu wewe upo tu, ila ukiondoka na yeye ataondoka. Simu ikakatwa mzee. Kaka yako ananikatia simu mimi kwa sababu ya yule mwanamke mchawi. Siku zinaenda, Tony hajagi tena nyumbani, wala simu zao hapokei tena, anawasiliana tu na Lucky, yani mlinzi wao wa getini. Sonia akawa anaomba sana kwa Lucky ampigie Tony, lakini Lucky naye aligoma kabisa. Mama nyumbani kilio tu, hamuoni mwanaye na wala mwanaye hapokei simu zake. Mwanangu, upo wapi? Mbona nyumbani huji tena? Mama akafikiria sana, akaona kweli mwanaye kapenda, tena kapenda sana. Na pia akifikiria Karen hana ubaya wowote, hajawahi kulipiza mabaya kwao licha ya kuwa wamekuwa wakimtesa na kumfanyia dharau kubwa sana. Huwezi amini, leo mama kaja kwa Karen mpole kinoma yani. Mama akaja kwanza, akawa anataka kupiga goti kwa Karen amsamee kwa yote mabaya aliyomfanyia. Nisamee sana mwanangu, nimefanya mengi mabaya kwako, tena ni mengi sana, lakini pia naomba wewe na Tony mrudi nyumbani, nimewamisi sana, rudini nyumbani tafadhali. Karen asiyekuwa na baya akamwambia mama, usijali, tutarudi tu na nimekusamehe kwa yote, lakini naomba uketi chini nikupe chochote kitu ule. Kweli siku inayofuatia asubuhi na mapema, Tony na Karen wakarudi nyumbani. Mama akawapokea kwa bonge la tabasamu. Sonia ni aibu tu na sura imemshuka so poa. Pia leo Sonia akamfata Karen wayamalize, kusiwe tena na ugomvi kati yao. Karen akamwambia usijali kuhusu yote yaliyopita, cha msingi tuishi kwenye yajayo na ya nyuma yabaki nyuma tu. Sasa baada ya familia kuungana tena na kuwa na upendo kama wa mwanzo, leo mshikaji rasmi akamvisha Karen pete ya uchumba. Kinachofuata baada ya hapo ni mipango ya harusi tu. Hii ilikuwa ni moja kati ya siku bora na ya furaha sana kwa Karen. Mama naye akafanya mpango, akamuita mume wake na Sonia ili wayajenge, akaendelee kuishi kwenye ndoa yake. Na kwa bahati nzuri bana, kweli alimsamehe Sonia na mahaba yao yakarudi kama mwanzoni. Mama alifurahi sana kuona sasa familia yake Imerudi kwenye upendo wa mwanzo. Hii ni moja kati ya recap yenye funzo kubwa sana. Si kila mtu anayoyafanya anayafanya kwa kupenda, bali ugumu wa maisha hupelekea watu kufanya mambo ambayo yapo nje ya maadili kabisa. Na pia yeyote yule hubadilika, haijalishi ni nani na anatoka wapi. Tumpe kila mtu nafasi. Niambie kwenye comment tumejifunza nini kwenye hii movie ya I Only Paid My Maid to Act as a Wife. Hii ni Mswahili TV, subscribe na turn on notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu.